Hatuna sera au sheria za kutosha za kuweza kuhakikisha kwamba kinachomfikia mlaji mezani ni salama. Tumekuwa na wingi wa vinywaji vyenye sukari kwa wingi inayopitiliza kiasi. Tumekuwa na uuzaji kiholela wa vinywaji pamoja na vyakula vyenye sukari nyingi. Tumekuwa na usambazaji wa bidhaa hizi kwenye maeneo ya shule za msingi na hivyo kujenga tabia ya watoto wetu kuanza kupenda vitu hivi zaidi. Kwa hiyo tunachokitamani ni kuwa na sera zitakazoangalia hayo. Lakini kwa wakati mwingine ikiwezekana pia kutumia mlango wa kodi kuhakikisha kwamba tunapunguza consumption ya vitu hivi.
Tunaambiwa kwa nchi zinazoendelea, yani vifo vinavyotokea zaidi ya asilimia 80 ni huku kwetu. Kwa hiyo ukija kuangalia pia kwa nchi yetu ya Tanzania sisi zaidi ya asilimia 30 ya vifo vinavyotokea ni vya magonjwa yasiyo kuambukiza. Kwa hiyo unaona hali sio nzuri.
Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo ambalo ni kubwa sana, pamoja kwamba jamii mara nyingi inaangalia zaidi magonjwa ya kuambukiza, lakini changamoto sana ipo kwenye upande wa magonjwa ambayo hayaambukizwi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.